Our two governors, wale wageni wamefika hapa siku ya leo. Andu maitu mwiyasio mwiyasio ingi. Bwana County Commissioner, sisi tumekuja hapa sababu ya kitu moja inaitwa peace, si ndio? Na nashukuru sana magavana wetu wawili kwa kuja kusimama na watu hapa Nguni. Na hii mambo ya conflicts, Bwana Gavana, unajua hata ile uliingia tamu ya kwanza ulianza na hiyo kitu, ulianza na kuweka mikakati mizuri ile side ya Mwanzele na kukawa na peace kidogo, lakini saa ingine si unajua pia kwa boma kuna watoto wale si watiifu, na ndio nauliza kitu moja watu wetu, in case a conflict happens, hakuna maana ya kupiga rafiki yako kwa sababu kuna jambo imefanyika. Sawa sawa, kwa sababu sisi sote si tuko na marafiki pia wa Somali. Mimi saa ile nilianza kufanya kazi, bwana governor, nilianza kufanya kazi Isiolo na tulikaribishwa vizuri. Pia huwa tunaenda Garissa pia, si huwa Wakamba tunakaa Garissa. Kwa hivyo mimi watu wetu nataka kuuliza kitu moja, usiumize mwenzako sababu kuna jambo imefanyika. Bwana gavana, na hii mimi nataka kuongea siku ya leo. Kuna kitu ilifanyika Mwingi jana na haikuwa mzuri. Unajua hawa ndugu zetu wa Somali tunakaa Mwingi na wao, si ni watu wetu? Si ni watu wetu? Na kuna kitu ilifanyika mbaya sana, bwana gavana. Wale marafiki wetu jana waliibua mali yao yote, na pia si wanatafutia familia zao. Kwa hivyo mimi nauliza watu wetu, jambo ikifanyika tuangalie ile mikakati mzuri, pia tunaweza suluhisha hiyo mambo. And on behalf of this community, Bwana Governor, as we are going to stand with you na tutawashika mkono. Eh? Kau ni mwalea? Ni mwalea kau? Kau naja ke andu maitu. Eh? Mm. Ni sawa. Mm.
Thank you very much. Tutulie kidogo kwa heshima ya wageni wetu tafadhali, wakaaji wa Nguni, jua tu, tafadhali. Unajua kuna maneno ambayo alituleta hapa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali tutulie kidogo, kwa sababu kuna jambo la dharura ambalo lilituleta hapo. Hiyo maneno ingine iko na wakati wake, sawa sawa. Hiyo maneno ingine iko na wakati wa kuna jambo la dharura ambalo lituleta hapa na pastor, hebu kuja tuambie jambo la dharura lililotuleta hapa. Hiyo maneno ingine tuweke kando kidogo tafadhali. Wapi pastor?